Shalom, shalom. The Seer Prophet Christian Komba. Karibu siku ya leo tujifunze kuhusu nyota. Ninajua umeaminishwa, umeambiwa kwamba masuala ya nyota ni masuala ya kishirikina. Sio kweli. Aliyokuambia hana uhakika au hajachambua Biblia kiundani. Biblia inasema kila kilichoandikwa kinafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo tunabidi tufundishane, tuelekezane kile kilichoandikwa, sio tofauti na kilichoandikwa. Kwa leo tunaposema habari ya nyota, nitakufundisha au tutafundishana kutokana na kile kilichoandikwa. Watu wengi nyota zao zimeibiwa, nyota zao zimechafuliwa, nyota zao zimefichwa, nyota zao zimehifadhiwa sehemu. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye magereza. Tazama, hakuna asemaye rudisha. Wameibiwa na kutekwa. Watu wanaiba nyota yako, wanateka nyota yako, wanaifukia sehemu au wanaifungia sehemu. Kwa unaweza ukajikuta mambo hayaendi, biashara haziendi, kazi hazisogei, mafanikio hayapo, na ukiuliza sababu ni nini, haupati majibu ya kutosha. Kwenye maombi umehudhuria, vifaa vya kiroho umetumia, kwa waganga umeenda, matambiko umefanya, lakini bado mambo yako hayasogei. Kama nilivyosema mara ya kwanza, nyota ni kibali kinachomuongoza mtu kuelekea hatima yake. Kama una hatima ya kuolewa na fulani, kumiliki biashara fulani, kuishi maisha fulani, kuwa mtu fulani kwenye jamii yako, nyota yako ikiibiwa, hauwezi ukawa yule mtu unayetamani kuwa. Hauwezi. Yaani hakuna namna nyingine ambavyo unaweza ukawa vile unavyotamani kuwa mpaka pale nyota yako itakaporudishwa. Na ukiniambia kwenye Biblia wapi tunasema habari ya nyota, tusome kidogo Mathayo Mtakatifu 2 mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zama za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kuisujudia. Nisikilize hapa. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zama za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki, upande mwingine huo, walifika Yerusalemu wakisema, wamesema nini hapa? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa kusudi la Yesu ni kuja kuwa mfalme wa wafalme akiliyetokea kwa Wayahudi. Kusudi la Yesu aje kuwa mfalme wa wafalme aliyetokea kwa Wayahudi. Kwa inawezekana wewe Mungu amekuumba uje kuwa mfanyabiashara mkubwa uliyetokea Kigoma. Umeumbwa uje kuwa mfanyabiashara mkubwa uliyetokea Songea. Mfanyabiashara mkubwa uliotokea Katavi, uliotokea Mwanza. Umeumbwa ili ujue mfanyabiashara mkubwa. Kwa nyota yako inakutambulisha kutimiza kusudi la kuzaliwa kwako. Unanielewa sasa? Kwa wewe unazaliwa na kusudi fulani, uje kuwa mtawala fulani, uje kumiliki vitu fulani, uje kufanya mambo fulani, uje kuwa mtu fulani kwenye jamii hii. Tungejuaje kama Tanzania Rais John Pombe Magufuli angetokea Mwanza huko Chato? Kwa nyota ya Magufuli ilizaliwa Chato, ikampelekea au ikamwelekeza atembee kwenye kusudi la kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nyota ya Mama Samia Imeibukia Zanzibar. Leo hii tunaona ametawala nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nyota yako inakupeleka kwenye kusudi la kuzaliwa kwako. Lipi ni kusudi la kuzaliwa kwako? Linajitamani na nyota yako. Mamajusi walitafuta nyota ya Yesu, bahati mbaya wakapita kwa Herode. Waliposogea anga za Herode, Herode akawa ni mtu wa kwanza aliyetamani kuizima nyota ya Yesu. Kwa kumbe kuzimana nyota hakujaanza leo, kulianza kipindi cha Yesu kwa mwanaume anaitwa Herode. Alipojua mfalme wa Wayahudi anazaliwa, akahofia kupokonywa kiti chake, akasema Majusi, nendeni mkimuona mrudi mniambie, ili nami nikamlaki. Lakini lengo la Herode hailikuwa kumlaki Yesu, ilikuwa ni kuizima ile nyota inayong'aa ya Yesu. Leo kuna wakina Herode kwenye kabila lako, kuna wakina Herode mtaa unaoishi, kuna wakina Herode kazini kwako, kuna wakina Herode ambao ni marafiki zako. Wao wakigundua una nyota fulani, watatafuta namna yoyote kuizima nyota yako, aidha wao wenyewe uso kwa uso, au watawatumia watu wako wa karibu ili tu waizime, waipoteze, waifukie nyota yako. Kwa anayeniambia mimi kwamba swala nyota tusifundishane ni ushirikina na wasiwasi, labda hajaisoma vizuri neno la Mungu, labda nisimhukumu, labda hajasoma vizuri neno la Mungu. Lakini kama ukisoma vizuri utagundua kabisa kwamba swala la nyota linapaswa kufundishana. Kwa hiyo mwanadamu yoyote nyota yake au kibali chake kinamtambulisha. Ukiona biashara yako haiendi, jua kibali chako hakikutambulishi kwenye hilo eneo. Ukiona unakaa na wanaume hawakuoi, wanalala na wewe, wanakuacha, wanalala, wanakuacha, wanalala, wanakuacha, jibu ni jepesi sana, kibali chako hakiruhusu uolewe. Ukiona ukifanya biashara iendelee, biashara iendelee, yaani majibu unayo, mwana wa Mungu. Na ndio maana leo nabii wa ukombozi Bwana amenituma nje niseme na wewe ni namna gani ambavyo unaweza ikomboa nyota yako, unaweza irudisha nyota yako, unaweza isafisha nyota yako. Ninaingia somo namba 2, part 2. Kwenye hii part 2 sasa nafundisha vitu vigumu kidogo. Hii part 2 unaweza vitu vigumu kidogo. Utajuaje kuwa umeibiwa nyota yako? Utajuaje kuwa umeibiwa nyota yako? Part 2 nafundisha utajuaje kuwa umeibiwa nyota yako. Kwa hiyo inawezekana biashara haziendi tu, ndoa, mahusiano hayasogei tu, mambo shagalabagala, abecha lolo, mfukoni hauna fedha, mwanaume upo tu, yani mwanaume anatembea, inawezekana hapo una simu tu mkononi, hauna hata shilingi 100 mfukoni, na kazi unafanya, biashara unafanya, unapambana, lakini hela haikai. Kumbe watu wameiba nyota yako. Sasa utajuaje kuwa umeibiwa nyota yako? Njoo part 2. Karibu, karibu SMOAN TV. Tuendelee na part 2.